Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Naitwa Dr. Jaffa. Tunatokea kwenye shirika la World Federation na vile vile kupitia Jamaat ya Khoja Shia Dar es Salaam, Khoja Shia Ithna Asheri Jamaat ya Dar es Salaam. Vile vile tupo hapo kwa niaba ya Africa Federation. Hizi ni jumuiya za kidini ambazo zinatoa misaada tofauti tofauti kwenye wakati wa matatizo na vile vile wakati pale panahitajika kufanyika marekebisho au kuendeleza huduma za afya na vitu kama hivyo. Na sio afya, tupo kwenye maji, tupo kwenye afya, tupo kwenye huduma za jamii. Kwa leo haswa tupo hapa kwa sababu ya msaada wa oxygen concentrator ambao tulibahatika kuweza kuufikisha Zanzibar kwa sababu ya kuweza kusaidia wale walengwa ambao ni wagonjwa zaidi ni wa COVID ambao wanahangaika kwenye matatizo ya kupumua. Kwa hiyo zinasaidia kwenye yale matatizo ya kupumua. Zina capacity ya 10 liters dual supply, so up to 20 liters can be provided kwa wale wagonjwa bila kuhitaji cylinder, na inachohitaji ni kuweka kwenye power na kuweza kupata hiyo oxygen. Huwa inasaidiaga sana kwenye matatizo hayo, especially kwa zile kesi ambazo ni mild to moderate. Zikiwa severe obviously utahitaji higher flow ambayo tutaizungumzia tofauti. So hizi ni concentrator 50 na ndo ambazo tumeziwasilisha sasa hivi kwa kupitia ofisi ya Rais na vile vile kwa kupitia Wizara ya Afya. Na tuna commitment kwa sababu tumesikia hizi hazijatosha inavyoelekea. Kwa tuna commitment ya concentrator zingine 35. Representative wa kutoka World Federation ambaye tupo naye ata commit hizo, na nafikiri kuanzia wiki hii mwishoni au wiki ijayo tutaleta hizo 35 zingine ili ziweze kufikia walengwa tena. Pamoja na hiki vile vile tumejaribu kuangalia hali ya oxygen kwenye visiwa vya Zanzibar, na mheshimiwa ametuambia kwamba tunaweza tukasaidia kwenye hicho vile vile. Kwa hivyo kwa kujaribu kuangalia tutakachoweza kufanya, tumeangalia plant ya oxygen ambayo ipo hapa Mnazi Mmoja na kujaribu kuangalia kama tunaweza kuongeza capacity yake ila mahitaji yaweze kutosheka bila kutoka yani bila kusafirisha cylinders toka bara. Kwa hivyo hiyo tunaliangalia mheshimiwa, tumechukua picha na tumechukua details na inshallah tutaweza tutawasilisha proposal yetu tukishapata barua ya intention toka kwenye Wizara ya Afya. Kwa hayo ni machache ambayo ningependa kusema, lakini yote muhimu ni kwamba msaada ni msaada. Yani tunajitahidi sisi kutoa kile tunachoweza kutoa, lakini cha muhimu zaidi ni kwamba tunashukuru kwamba tumepata bahati ya kuweza kutoa. Kwa hivyo sisi hatuchukulii kwamba ni pale paku actually tunashukuru kwenu nyie kwanza mmeweza kupokea msaada kama huo, kwa sababu ni kitu ambacho mnasaidia wale ambao ni walengwa na vile unasaidia wale donors, kwa sababu tunafikisha. Nimesahau kumention msaada huu vile vile ulipitia Australasia Council ya Khoja Shia. Wao walichangia kwa amount kubwa sana kuweza kuzifikisha hizi. Kwa hivyo kuna jumuiya mbalimbali, lakini kama nimekosea yani kama nimesahau mtanisamee, na wale ambao wananisikia watanisamee vile vile.
Naomba kuchukua fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu wa Khoja Ithna Sheria kutoka Dar es Salaam, World Federation, Africa Federation na hiyo kutoka Australia, au sio? Wote hawa wamechangishana, lakini wametuletea mzigo huu muhimu sana, hasa katika kipindi hichi ambacho wagonjwa wengi sana wanapata maradhi ya nimonia, mafua makali, wakakosa kupumua. Kwa hivyo hii ni msaada mzuri na muhimu sana kwa nchi yetu wakati huu. Sio, tunashukuru sana. Na huu si msaada wa kwanza. Msaada wa kwanza ilipoanza tu COVID ndio jumuiya ya kwanza kutoa msaada wa chanjo ya Zanzibar. Kwa hivyo misaada tunapata kutoka kwao ni mingi sana. Vile vile tulikuwa habari ya mifuko ya damu wakatusaidia. Kwa kweli wamekuwa pamoja na sisi sana muda wote huo ambao tuko na shida wote tunashirikiana nao. Kwa hivyo kwa niaba ya serikali ya Zanzibar, Mapinduzi Zanzibar, na kwa niaba kupitia Wizara ya Afya tunashukuruni sana sana. Asanteni sana, na tumefurahi zaidi kusikia kwamba mtatupatia nyingine 35, kwa sababu hizi katika kuzigawa ilikuwa tena hapa tuna kila mtu hapate moja, hapate mbili, lakini zile nyingine 35 tunaweza kujipanga zaidi. Kwa hivyo tunashukuru sana. Asanteni sana na msichoke kutusaidia. Na hiyo oxygen plant itakayokuja kwa kweli itatuondoshea gharama kubwa sana ya gesi tunanunua kutoka Dar es Salaam na kusafisha mitungi mitupu na iliyojaa kutoka Dar es Salaam kuja hapa. Kwa hivyo Mungu awabariki, akupeni kila la kheri. Wote waliochangia katika msaada huu tunaombea dua, Mungu awape kheri. Sisi tunajua kwamba nyinyi mnasaidia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na sisi tunapokea kwa ajili ya Wazanzibari, na Mungu awabariki. Tunaombeni dua sana, na tunaamini kwamba hizi zitafanya kazi kubwa sana ya kuokoa maisha ya watoto wajawazito na Wazanzibari wote.
Niungane na Mheshimiwa Waziri na wadau ambao wametusupport kwenye kutupatia hizi oxygen concentrator. Oxygen concentrator ambazo tumepokea zipo 50 kwa ujumla. Hizi ni oxygen concentrator ambazo zitakwenda kusaidia wananchi wagonjwa ambao wanakwenda kwenye vituo vya afya na hospitali mbalimbali Unguja na Pemba. Na kwa kweli tayari tumeshazigawa, nusu zitakwenda Pemba, 25 zitakwenda kwenye hospitali na vituo vya afya Pemba, na oxygen concentrator 25 zitakwenda kwenye hospitali na vituo vya afya ambao vipo Unguja. Kwa hospitali ambazo tunanufaika kwa hapa Unguja ni hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, hospitali ya Kivunge, hospitali ya Makunduchi, pamoja na vituo vya afya ikiwemo kituo cha afya Mwera, kituo cha afya Magirisi, kituo cha afya cha Mfenesini, pamoja na vituo vya afya ambavyo vinapima ugonjwa wa COVID-19. Tumezigawa hizi kulingana na mahitaji ambayo yapo kwenye hizo vituo vya afya na hospitali na wingi wa wagonjwa ambao takwimu zinaonyesha wanaenda kwenye hivyo vituo vya afya na hospitali ambazo wanahitaji hii tiba ya oxygen. Na kwa upande wa Pemba, hospitali ambazo tunanufaika na msaada huu ni hospitali ya Wete, hospitali ya Chake Chake, hospitali ya Vitongoji, hospitali ya Micheweni, hospitali ya mkoa ya Abdalla Mzee, pamoja na baadhi ya vituo vya afya vikiwemo vile vituo vya afya ambavyo kwenye visiwa vidogo vidogo kule Pemba ikiwemo Kojani. Sasa na huku Pemba pia tumeangalia zaidi yale mahitaji ya hospitali husika pamoja na hivyo vituo vya afya, hususan vile ambavyo vinapokea na kupima wagonjwa wa uviko 19. Kwa hiyo hizi oxygen concentrators zitasaidia kwenye kupunguza mahitaji ya oxygen kwa hapa Zanzibar. Kuna wagonjwa wale ambao kama walivyosema ambao watakuwa wanahitaji kiwango kidogo cha oxygen ambao waweze kusupport, watakunufaika sana na hizi oxygen concentrator. Wale ambao watakuwa wanahitaji kiwango kikubwa cha oxygen ambao ni high flow, wataendelea kutumia oxygen cylinders ambazo zipo katika mahospitali mbalimbali kwa hospitali za Unguja na Pemba. Kwa hiyo msaada huu wa leo ni msaada mkubwa sana kwa Wizara ya Afya, kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa ajili ya wananchi wa Zanzibar. Kwa sasa hii itapunguza zile gharama ambazo tunazitumia pia za kusafirisha mitungi ya oxygen kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja na kwenda hospitali nyingine za hapa Zanzibar, kwa sababu nazo pia ni gharama. Unapokuwa na hizi oxygen concentrator na mgonjwa yule ambaye anahitaji, unaweza ukasave yale matumizi ya zile oxygen cylinders. Kwa wale ambao watakuwa wanahitaji kuanzia, kwa sababu tumeambiwa hizi zina uwezo wa lita 10, kutoa lita 10. Kwa hiyo kwa moja inaweza ikatumia wagonjwa wawili kwa sababu ina port mbili. Kwa hiyo ikiwa hiyo maana yake mpaka lita 20 ina uwezo wa kuzalisha hii ya oxygen concentrator. Kwa hiyo mpaka wale wagonjwa ambao labda watakuwa wanahitaji kiwango kidogo cha oxygen ambacho mpaka 10 liter per minute wanaweza wakatumia oxygen concentrator ambazo tumezipata leo. Kwa hiyo hizi ni aina ya oxygen concentrator ambazo kwa kweli tunazihitaji sana kuweza kusave matumizi ya oxygen cylinders ambazo kama tunavyojua tuna uhaba wa oxygen cylinders, tuna uhaba wa oxygen plant kwa Zanzibar nzima. Tunayo tu ya Mnazi Mmoja ambayo ule uzalishaji wake nao ni mdogo sana, hauwezi kutosheleza katika hospitali zote. Kwa hiyo tunapokuwa na misaada kama hii ya oxygen concentrator ambazo zina capacity kubwa kidogo ambazo zitatibu watoto na watu wazima, inasaidia sana kwenye matibabu ya wagonjwa ambao wanafika kwenye hospitali zetu na vituo vya afya wenye shida ya kupumua na kiwango kidogo cha oxygen kwenye mwili.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.